Najua unajiuliza maswali mengi sasa hivi ni kwa nini Becky ameweza kuweka mkono kwenye mdomo wake. Hii ni baada tu ya maneno fulani makali ambayo iliweza kuzungumzwa na huyu ambaye ni Hakim. Hakim alizungumza maneno gani ambayo yameweza kumkera Becky? Mpenzi mtazamaji, niweze kuambia uhalisia wa mambo. Hakim alisema kwamba kwenye party yake, ukipenda ana birthday party yake ambayo unafahamu fika itaweza kuandaliwa na Becky. Becky alikuwa ameweza kusuggest hivyo. Hey, cha kushangaza zaidi ni kwamba Hakim alitaja kwamba katika hiyo birthday party kuna watu ambao wataweza kuhudhuria na baadhi ya watu ambao watahudhuria ni kutoka pale kazini, watu watano. Hii ikaweza kuacha Becky na mshangao mkubwa huku akinyongwa na chakula ambayo alikuwa anazidi kuikula. Hii ni kuzidi kuonyesha kwamba mpenzi mtazamaji, Becky ameshtuka sababu fahamu fika kwamba Trisha atakuwa mgeni halisi katika nyumba hiyo, na hii ni mojawapo ya kuzidi kuambia kwamba hapo ndipo mambo yanazidi kuchemka. Fahamu fika mpenzi mtazamaji, haya yote yatatokea moja kwa moja katika tamthilia ya Becky. Ndiposa uzidi kupitia basi video hizi, ndiposa pia uzidi kupata video kama hizi kila wakati tunapoziweka ndani ya chaneli hii. Tafadhali nakusihi kwa moyo mkunjufu, unajua siku ya leo ni siku njema zaidi, siku ya baraka. Bonyeza alama ya subscribe na hapo nasema asanti kubwa mpenzi mtazamaji.